Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa. Tunawatakia tena siku njema ya leo dimanche le 5 avril 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za siku ya leo ama za mchana wa leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Ndani ya studio yetu mchana wa leo niko na Bwana Mishake ili kudondosha habari mbichi kutoka kwenye ligne de front. Bwana Mishake, jambo.
Nasema tena jambo Bwana Bauma.
Jambo sana papa. Mimi niko poa tena salama, naendelea kumshukuru Mungu. Vipi wewe?
Na mimi niko salama kabisa na namshukuru Mungu na nadhani na wale ambao wanatufuata wako salama kabisa.
Natumaini yetu ni kwamba muko salama salamini, wanamemba wa Kwetu TV. Habari ambazo tumewaletea leo ni mingi Bwana Mishake, nadhani ya kwamba uliona jinsi taarifa tunazo ni mingi.
Taarifa tunazo ni mingi sana kabisa na tutawabeba kwenye uwanja wa vita kabisa. Tuko na mahabari za mingi sana.
Tutaanzia Muvira. Tuliambia kwamba mchana wa leo tutawaletea matokeo ya mapigano ya siku ya jana katika maeneo ya groupement ya Bijombo mo plateau d'Uvira. Siku ya jana wanakumbuka kwamba mapigano makali yaliripotiwa kule, FARDC na Wazalendo walikuwa muvita sana kabisa katika maeneo hayo wakiatakia AFC M23 Twirwaneho, Ngumino na Red Tabara. Matokeo tuko nayo leo na Wazalendo na FARDC waliweza kuavancer na kuyarécupérer maeneo ambayo tutakuja kuyawaambia ndani ya habari zetu kamili. Kwingine ambapo tutawapeleka ni Masisi. Masisi vitu waseme ishaharibika Bwana Mishaki.
Ndiyo kabisa. Masisi mapigano kali kabisa mchana wa leo iko nasikilikana kwenye AFC M23 iliweza attaquer wazalendo hako ni Masisi make msektere ya Osso Banyungu kwa naita Katongo na Shingisha, na tutasema baadaye paske mpaka sasa mapigano iko kali.
Sawa kabisa, tutawaambia mengi kuhusu hayo. Zingine habari ambazo tumewaletea, Corneille Nangaa, coordinateur wa AFC M23, alikuja kutangaza ya kwamba walitokaka Bunagana wakafika kwenye wako leo mo vile ya Goma na Bukavu. Sasa habari zingine za kusema kwamba watatokaka kwenye wako haiwezekani. Haya yanaacha anajiuliza sasa kwa nini walitoka Mulubero na kwingineko.
Na mimi niko nashangaa jinsi wako naenda kinyume na accord zenyewe walisinyaka.
Okay, hayo nayo tutakuja kuyaongelea kabisa. Wanamemba wa Kwetu TV tumewaletea habari mingi. Tutapeleka Kinshasa ambapo ekipe ya Leopard kabisa iko na pokelewa kwa shangwe tena kwa furaha na vigelegele na Wakongomani baada ya kukua qualifié mu Coupe du Monde kule Kinshasa. Wanaotufuata wakiwa Kinshasa, mcommentaire tunawataka mtuambie ni vipi kabisa sherehe iko, walioweza kufika kwa aéroport ya Ndjili kwa ajili ya kupokea Leopard na pia muvile yote kabisa makaliko mapancarte za kuaccueillir Leopard zishatiwa hapo, ni shangwe na vigelegele.
Ni shangwe kabisa.
Kama kawaida, mnaifuata ni Kwetu TV, ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili usikuwe ukizikosa taarifa zetu zote. Kitu kingine ambacho tunawaomba ni muzisambaze habari hizi, muzipartage, yani kuzishare kabisa mu magrupe ya WhatsApp, kwa media kote, mu masheni ya WhatsApp, muzisambaze ziwafikie wengi. Pale inakuwaka kutuencourager, tunawaambiaka hayo si kila wakati. Mkisha sambaza habari zetu tunavionaka sie kabisa, mkisha zisambaza tunavionaka na ile inatuencourager tukiona kwamba wanamemba wa Kwetu TV wako na zipartage zinawafikia wengi, na sie kabisa inachaka tunakuwa na courage ya kuwapa habari kila wakati. Hayo nadhani kwamba mtayafanya, na msisahau kucommenter, kutuambia ni vipi sauti zetu mnatusikia, mnazisikia, kutuambia kama kuko problème kabisa tunachange.
Tuna améliorer quand même.
Na musisahau kulike, kuzilike habari hizi, nayo inatupatiaka courage kuona kwamba muko na like, muko nazipenda kabisa habari zetu, na msisahau kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ambapo habari zetu zote mtakuwa mkizipata tano kwa tano tena kwa wakati za asubuhi, mchana na magharibi.
Mtu alipenda, ndio.
Kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp njia ni moja, muguse pale kwenye titre, pale chini ya titre mu description mtapata linki yetu ya chaîne yetu ya WhatsApp. Muguse kwenye linki hiyo, déjà mtajiunga na habari zetu mtakuwa mkizipata 5 sur 5.
Kwetu TV yawaletea habari za kweli tena zenye uhakika.
Kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Usikose kipindi chetu cha asubuhi, mchana na magharibi.
Bwana Mishake, habari zetu za mchana wa leo nataka tuzianzie moja kwa moja katika maeneo ya Uvira kule mwa Plateau d'Uvira mu groupement ya Bijombo kwenye kuliripotiwa mapigano makali siku ya jana. Matokeo njo yenye nimewaletea. Waliozifuata habari zetu za jioni ya jana tuliwaambia kuhusu mapigano makali ambayo yalikuwa yakiripotiwa mu groupement ya Bijombo mu Plateau d'Uvira, pale kwenye FARDC na wazalendo walikuwa mwataki wakipigana na Twirwaneho Ngumino Red Tabara pamoja na wanajeshi wa AFC M23. Unajua kama kawaida wale nao kule wanasaidianaka. FARDC na wazalendo na FDNB jeshi la Burundi siku ya jana walikuwa mvita ambapo waliattaquer AFC M23 katika maeneo tofauti mkiwemo Muramvya, Kajembwe na Mugeti muizile eneo za groupement ya Bijombo. Matokeo sasa ni ya kwamba zile eneo zote ambazo nimewambia ziko récupérées, FARDC na wazalendo wanacontrôler zile eneo baada ya mapigano hayo makali ya siku ya jana. Jinsi vitu vilikuwa, mapigano yalishinda siku yote mu maeneo hayo na wako napigana.
Ndio.
Wakapigana jioni ya jana, AFC M23 ikakimbizwa ama ikafukuzwa mwizi eneo baada ya kushambuliwa vikali. Moto uliwashwa na wazalendo na FARDC siku nzima. Siku nzima kabisa walikuwa muvita, walikuwa wakipenda warécupérer hizi eneo kwa sababu vita ya kule ilikuwa imechange kabisa ama ilikuwa imegeuza sura. Mnakumbuka kwamba mu maeneo ya Minembwe wanapiganaka kabisa usiku na mchana. Hapa waliofuata habari za jioni ya jana tuliwaambia kwamba stratégie jinsi naionaka ni kuentourer maeneo yote ambayo yanaweza yakarenforcer Minembwe kwenye Twirwaneho iko kule kote wanapendaka wapafunge et puis Minembwe wairécupérer bila problème. Sasa waliweza kurécupérer eneo ya Muramvya, Kajembwe, Mungeti zinazopatikana mu groupement ya Bijombo pale munani mu Haut Plateau d'Uvira. Na habari zingine ambazo ziko na sambaa ku média zinasema kwamba ni marumeurs, mais tutazifuatilia tukuje kuwapa réalité kuhusu hayo ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Rumeurs ziko na sambaa ya kwamba aliyekuwa chef d'opération wa AFC M23 katika eneo zile alijeruhiwa vibaya wakati walipigwa na kufukuzwa katika eneo ya Muramvya, Kajembwe na Mugeti. Hizo ni marumeurs ambazo ziko circuler kwa réseaux sociaux. Tuko na matumaini ya kwamba kabisa hizo habari mlizipata, yani tunajua ya kwamba mlizipata, na kama kawaida Kwetu TV atuko yake confirmer vitu vyenye hatuyapata Réalité yao confirmation ama zingine habari kabisa za mingi tena za kweli kuhusu hayo tutaziwaambia jioni ya leo.
kabisa.
Mpaka kwa sasa tungali nafanya uchunguzi tujue kama zile rumeurs ziko réelles ama kama ni za bongo. Mais nadhani kwamba
Fa wanamemba wetu wajue ukweli kabisa. Tuconfirmer vitu, tuwaambie vitu vya tulisha confirmer.
Banajua kabisa sia Kwetu TV njo vile tunatumikaka. Tutafanya uchunguzi kuhusu hayo ndani ya habari za jioni ya leo, tutawaambia kama ni kweli ama kama haiko ukweli kuhusu hizo habari ambazo zilisambaa kwamba chef d'opération wa AFC M23 katika eneo hizo alijeruhiwa vibaya wakati walikuwa wamepigwa na FARDC wakakimbia na eneo ya Muramvya, Kajembwe na Mungeti zikakuwa récupérées. Situation ya leo kwenye uwanja wa vita hapo Uvira ni utulivu, hakuna mapigano ambayo yanaripotiwa kule. FARDC na wazalendo baada ya kurécupérer hizi eneo wanatoa wito kwa population ambao walikuwa wamekimbia eneo hizi wakikimbilia katika maeneo karibu na pale, wakati mapigano yakiwa yakiendelea, warejee waendelee na maisha ya kawaida, kwa sababu déjà wao ndio wenye wanacontrôler zile eneo. Anasema kwamba hakuna tatizo, ifo wanarudia wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Zani ya kwamba hali ya kiusalama kabisa katika maeneo ya Uvira mumejua jinsi iko mchana wa leo. Tuendelee na zingine habari zetu, Bwana Meshake, tupeleke Masisi, utuambie donido kabisa moja kwingine mapigano jinsi iko.
Tukaendelea mu territoire ya Masisi leo kabisa, asubuhi ya leo kwanzia mwepasikia wenyewe tuliongea asubuhi, tulikuwa tuyajua ile information, mais sasa leo kabisa, leo ma 8h AFC M23 waliweza attaquer wazalendo paske waliweza attaquer wazalendo parce que make ni msecteur ya Osso Banyungu, parce que wanaitaka Tongo na Shingisha. Huko Tongo na Shingisha kuko wazalendo wa IPCRN, ANCDH na AFDP.
Ndio.
Wale njoo wenyewe wako kule mo ile zenye ziko Mutongo na Shingisha.
Ile njo magroupe ya wazalendo iko pale. ACNDH njo yenyewe inaongozwa na Jean-Marie Bonane.
Njo ile kabisa. Wale njo walikuwa nafunga ile nafasi, walikuwa nafunga ile secteur ya Osso Banyungu na Tongo Ishingisha. Inaonekana ya kwamba vraiment wa AFC M23 shaona kwamba wazalendo wako natake Mauvira, wako natake kule Makalehe, iko sana nao walipenda leo nao wapige ka offensive. Nao waingie kabisa, waone kama wanaweza ingia hata Mutongo na Shingisha. Lakini walikutana wazalendo nao wako tayari. Walikutana wako tayari paske unasikia kwamba kuko watu wa mingi kule, kuko wazalendo wa mingi, walikutana wako tayari kabisa. Mwasubuhi ya leo waliweza kuya wakatakia, wakutana wazalendo wako Makini kabisa, wako macho.
Wako mecho.
Mpaka sasa mapigano iko kali kule, iko kali kabisa, tungali na chunga tuone kama vitukuwa ginzi vitakuwa, tutaambia baadaye, lakini mpaka sasa mapigano iko kali yenyewe ilianza ma 8h, mpaka sasa wangali napigana kabisa AFC M23 na wazalendo, lakini AFC M23 ndio yenyewe iliattaquer wazalendo.
Vile viko wasikilikana wanamemba wetu wako na visikia bia AFC M23 njo yenyewe iliattaquer wazalendo Mutongo na Shingisha. Na déjà wakati waliattaquer papo hapo moto kawaka déjà wazalendo nao wakapigana na AFC M23 ili wairepousser isije ikarécupérer zile eneo ambazo walikuwa wameattaquer mkiwemo ile eneo ya Tongo na Shingisha.
Moto iliwaka kabisa. Mpaka sasa haiyakamata Tongo, haiyakamata Tongo mpaka sasa wazalendo njo wenyewe wako ndani, population moja ishaanza kimbia, lakini wengine wangali najifungia manyumba paske déjà wazalendo njo wangali Mutongo na Shingisha. Ndio maana ndio, wangali napigana, ndio wangali wairepousser isiingie Mutongo na Shingisha.
Donc wangali napigana na AFC M23 ili wairepousser.
Ndio maana population mingi wangali najificha manyumba paske wako na jua tu wazalendo watagombana na hawataweza itikia wa AFC M23 waingie Mutongo na Shingisha.
Bo nadhani ya kwamba vile vinaeleweka, mapigano ingali inaendelea kati ya pande mbili. Sasa matokeo tutaifahamu ama tutajua matokeo après kupigana, après mapigano kuisha.
Tungali tutawaambia wale wanamemba wa Kwetu TV wale ambao wanatufuata kila siku.
Fo wanaendelea kukuwa connecté kabisa, Wazifuate habari zetu za jioni ya leo.
Ndio kabisa.
Kama kawaida ni kuambia jinsi hali iko kwenye ligne de front katika maeneo tofauti, mkiwemo pale kote kwenye mapigano inakwaka na iko na ripotiwa Masisi, njo vile jinsi hali iko, mapigano ni moto kulinjanja kati ya wazalendo na AFC M23. Offensive ambayo ilianzishwa na AFC M23, wazalendo nao wako napigana nao ili wawastope wasije wakaavance na kuzikamata zile eneo za Tongo na Shingisha zenye wali attaquer. Hayo yanaeleweka.
Huyu ni mganga Engonga, mtaalamu mwenye uzoefu na anayekamilika. Anarejesha vilivyoibiwa, mali yako iliyopotea anarudisha bila shaka. Anawasaidia wanawake waliopatwa na matatizo ya uzazi na kuwasaidia kupata uwezo wa kupata watoto. Anatibu magonjwa ya uchawi na matatizo ya akili na kurejesha maisha katika hali ya kawaida. Kama umekwama kazini na hupati mafanikio, mganga Engonga anakusaidia kurudi kwenye maendeleo. Anatibu mikosi na vitu vyote vinavyokuzuia kupata mafanikio. Mwanamke na mwanaume waliotengana, mganga Engonga anawaunganisha na kurudisha upendo wao. Na kama unataka kujua kama mwezi wako na kusaliti, mganga Engonga anaweza kukuonyesha ukweli. Ngao tunafika kila mahali kuwasaidia wateja wetu. Makao makuu yapo Uganda, Kabare, na pia tunapatikana Kongo, Goma. Usisite, mwandikie WhatsApp au mpigie simu kupitia namba +256 70 45 10 381 ili maisha yako yabadilike.
Zingine habari ambazo nataka tuongelee bwana Meshake ni zile habari za Corneille Nangaa. Ndani ya matangazo aliyoyatangaza katika hotuba yake, tuambie kabisa yote aliyoyatangaza kwanza.
Coordinateur wa AFC M23 alikuwa Murenio kwenye alikuwa alishakutana na wengine wa watu wa AFC M23 pale Goma, akasema ya kwamba mkinyo wake kabisa ase au nom de la AFC M23 et au nom de Lawrence Kanyuka hawatarudia nyuma. Pale kuisha kamata hawatarudia nyuma na hawana besoin tena ya kubakia fasi moja, parce que wako na besoin wasonge mbele ili wafike na Maniema, wasonge wafike na kule Lubero, wapite waende mbali kabisa. Ni kusema ya kwamba tulikuwa najua kama kulikuwa maaccord fulani nyezo ilikuwa nasema ya kwamba AFC M23 itarudia nyuma.
Wakati alisema hayo alikuwa kwanza akiambia watu kuma wao waliwezaka kuavancer, sema walianziaka Bunagana. Asema tulitokaka mwile manani mwile maparki tukashuka Bunagana, tukatoka Bunagana
tukatoka muparke, tukatoka Musabinyo, kule Musabinyo.
Tukaprogresse, leo tuko Goma, tuko Bukavu na tuko napenda twende Maniema na Kisangani. Hakuna wa kutusimamisha, hayo yote tutafanyaka. Ndipo akasema kwamba au nom de l'AFC M23 hawatarudiaka nyuma. Sasa bwana Bauma, haya yanachanganya watu, yanachanganya watu kwa nini? Leo kuna maaccord ambayo walikuwa wakisaini kati yao na gouvernement ya Congo. Kuna maongezi yanayoendelea ili mambo yaishe katika amani.
Leo hiyo wakishasema kwamba wanapenda progresser, hawata progresser, wakiruka hawata progresser bila vita, déjà inamaanisha kwamba watapigana.
Ni mapigano kabisa.
Kitu kingine, maaccords ambayo walikuwa wakisaini kati yao na gouvernement ya Congo, nakumbuka wakati wa kusainiwa kwa accord ya Doha walikuwa wamekubaliana ya kwamba AFC M23 itaondoka maeneo yenye iko ndani et puis kukuwe restauration de l'etat. Yani gouvernement ya Congo njo ikuwe irécupérer kwenye wametoka, mambo mengine yajadiliwe baadaye, na hayo yote yaisha kuwa. Unasikia kwamba katika makubaliano waliyokubaliana ni kwamba wataondoka kwenye wako.
Ndiyo.
AFC M23 leo inakana hayo, ila hapa kitu ambacho tena mimi niko nakiangalia, ndugu yangu, coordonnateur wa AFC M23 ambaye alisema hayo na ni tofauti na yenye tuko naona kufro, ni ile michezo ya politiki, ni ile michezo ya politiki, kwa sababu kama yeye kabisa anaikala anasema ya kwamba hatutatokaka mweneo fulani, wakati walitokaka Kipese, wakatoka Katondi, wakatoka mweneo mingi kule Lubero leo kabisa ni eneo kenda
Wale ambao wanatufuata kila siku wanajua kabisa.
Kule Lubero ni eneo kenda ambazo waliziachaka bila kupigana kutokana na ile maaccords. Toka naendana 5 kwa 5. Mwalikale walitokaka mweneo ya Mpeti, Minjenje, Itea, Pombi, eneo za mingi wakaziacha bila mapigano kutokana na ile accord.
Ndiyo.
Leo wakawa waishakarudia nyuma. Sasa sijui ya kwamba AFC M23 Uvira kwanza walitokaka ndani, tunakumbuka
Ndiyo. Bila mapigano kabisa.
Leo AFC M23 kwa kuwa iko natoka kule na inaitika kuacha Mpeti kwenye walikuwaka mu avantage ya kuavancer vers Pinga, eneo yenye uchimbaji madini sana, kwa sababu ile iko mambo yenye wanapendaka sana mbele ya yote. Hata waseme wanaweza wakaavancer wakisha jua kwenye kuko maminerais, njo kitu ya kwanza ambacho wanapendaka avancer vers pale.
Lakini wakatoka Mupinga.
Sasa wakatoka pale leo nani coordinateur wa AFC M23 nani Corneille Nangaa anasema ya kwamba hawatatokaka kwenye wako. Sasa vile vitu huko navikutanisha, unasikia nini?
Acha tuseme kama ni mchezo wa politike paske we peke wale ambao tunabaki pamoja, paske mimi nasema kama ya kwamba ule ambaye anafuata Kwetu TV kila siku naye tuko pamoja mtaarifa za kila siku iko pamoja nasi paske unatupatia na macommentaires napo tuongee kabisa, tuongelee hiyo paske tuko na besoin tena ya ma commentaires zenu, mtuambie gisi mko nabisikia.
Ewa tuko pamoja kabisa.
Mnajua depuis majuzi juzi sasa walikuwa wanajitosha. Ya kwanza hawakusemaka kitu, walitoshaka maeneo fulani fulani, hawakusemaka kitu.
Ndio.
Sasa imaliza 2 jours njo akasema juu ya maaccord, ndio maana tulifanya nini, tuliondoka.
Ndio. Tuliondoka.
Sa waliondoka mpaka muma si je pense si village maeneo saba hivi, wakasema ya kwamba hawapendi rudia nyuma tena paske kwenye FARDC iko nafika iko na haribishia wa population, iko na make iko nazuia population kuwa na amani. Wakasema tena acha turudie tena tugombane. Unaona, ndio maana mimi nasemaka ni madistraction na mchezo wa politiki yenyewe kwa bwana kwako nafanya. Accord ilikuwa nasema ya kwamba watarudia nyuma, si ndio? Tunakubaliana kwa hiyo.
Na tulishaviona waishaanza rudia nyuma.
Na wakasema wakarudia nyuma tena, wakasema tena wakatudistraire kadogo, wakaongeza wakarudia, wakaanza gombana pale kwenye walikuwa washaacha. Sinaona kwamba walikuwa penda waoneshe communauté internationale ya kwamba walikuwa wanatoka mzile maeneo me wakarudia. Sasa niko na shangala na mie Papa Bauma, vraiment niko na shangala kusikia nasema tena hatutarudia nyuma na hatutatoka kwetu tulishaenda na tuko na besoin tusogee mbele.
Wenye sasa kama hawatatokaka pale kwenye walitokaka, ni nani mwenye aliwatoshaka?
Si njo na mie niko na shangala.
Kitu kenye mimi niko naona leo hii, ndugu yangu, au fait AFC M23, hapana, tuseme tu AFC M23 na zingine magroupe rebelle ama na zingine maarmées, au fait viongozi njo wenyewe wanajuaka penye wako napanga, tu vois. Sasa leo hii wakati wako naondoka mu maeneo tofauti, na umesema bia wakati walitokaka kule kote hawakutangazaka kitu, walichaka wanajeshi wao wakajiondoa, et puis wakafreiner tu ikakuwa vile. Leo hii kusema ya kwamba hawataondokaka kwenye wako na kuko kwenye wako natoka ni kutoencourager wanajeshi wao, acha niseme vile. Juu akasema kwamba akaikala akasema ke tuko naondoka hapa, tutaendelea kuondoka, wanajeshi wao peki watawezi sema okay.
Naweza katika sufre kabisa.
Watawezi sema acha basi sie tujiende, acha tujiende basi, kama mtaenda acha tujiende, kama ni FARDC ama sie tunapenda tukue wakaaji basi, hatupendi tena Tuendelee.
Marama tujiendee hata mu FARDC sinjo. Basi ndarudia nyuma niende wapi?
Narudia nyuma niende wapi kama nani kama tuko naanza rudia nyuma, kuko wanajeshi wa mingi wenye wako mwa AFC M23, ni wa Masisi, ni wa wapi, waliokamataka wakaingiza mwarume wale wote. Sasa wanaweza wakasema acha sie tuzitokee ndani sasa, wanaanza rudia nyuma. Sasa yenyewe niko naona kusema haya kwa hao viongozi wa AFC M23 ni kama kutoencourager wanajeshi wao wakati wanaondoka maeneo fulani hawasemake, na leo wanaonesha kwamba watatokaka kwenye wako, ni ili kuendelea kuonesha wanajeshi wao wale wa chini ya kwamba vitu viko bien na ipotake mu diplomatie.
Vitu biko bia wangali nasonga mbele. Or ndio
Ni kuambilishe kweli, gouvernement ya Congo leo hii iko na shinda kabisa AFC M23 juu na pale kwenye wako naondoka, hatukukuwa najua ya kwamba wataondokaka.
iko na shinda.
Uvira njo kwenye tulionaka wanatoka. Leo hii maeneo yenyewe ishaacha ni ya mingi.
Na ukumbuke maaccords zenye walisinya ke niko nasema gouvernement ya RDC ayo ishazitia, ishaanza zitia mu iko nazifanya parce que wenye walikuwa washasema washaanzisha zile maopérations za kutafuta FDLR déjà walikuwa washazianza, mais wa AFC M23 hayo haipendi fanya ile ambayo walisaini, vile wenyewe walisinyia hawapendi kuifanya, wako napenda waingie. Ni kusema ya kwamba déjà
Baishaanza vifanya déjà, sinawe kuondoka déjà baishaanza vifanya.
waliondoka.
Sasa ile ya kusema
Sasa ingawa wako nasema se hawatarudia nyuma, wako napenda waambie waaskari ya kwamba watasogea mbele, mais tukiingia mu diplomatie kweli, ginzi umesema déjà AFC M23 iko nashinda.
sasa bo hatujue kama wenyewe walisema viko réel, mais tukianalyser selon ginsi viko AFC M23 mu diplomatie nashindwa na kurudia nyuma itafikaka tu na pale kwenye wako najigamba na Goma na Bukavu, inawezekana wanaweza akaondoka ndani kupitia diplomatie kwa sababu katika mambo ya vita hapo walishindaka, acha tuseme vile walishindaka, hata kama vita vinaendelea, tujue kesho vitu vinaweza kuwa ye, huenda FARDC nayo inaweza ikaavance na récupérer eneo zote, mais ginsi leo biko AFC M23 katika mambo ya kijeshi ilishindaka, kama walivyosema kuanzia Bunagana, leo wakawa wanaoccuper plus de 10,000 km, ni eneo mingi, yani ni eneo kabambi zenyewe.
Haiyashinda parce que même si ni ya kabambi, haiyakuwa ya kabambi kwa RDC, na tungali na waskari, tungali na FARDC yenye tuna yu tena hizi gombana tu.
Ndio viko ingali njo venye nimesema vita vingali vinaendelea, mais ukiona kwenye bako na kwenye balitokaka kameme balishindaka.
Walishindaka kwa bako, lakini habiyaisha parce que tuko
Njo venye nimetasema, mais sasa ile ya kusema kwamba watatokaka kwenye bako na leo bako natoka kule tuko na biona ni kutaka kutoencourager wanajeshi wao kufro kuwadistraire wale wanajeshi wao ni iko bien, vitaendeka bien kesho, mais réalité kabisa bako nashindwa polepole, kwa sababu hatukukuwa natarajia kwamba na pale kwenye walitoka wangelitokaka ma
Kudistraire wanajeshi wao ili wajue hali ni nzuri kabisa. Walitoka. Na washa kamata Uvira mu une semaine wanatoka vraiment wote wanajitosha juu ya maaccords.
sinjo vinaweza ile kusema sasa watatokaka tu kupitia diplomatie.
Ni kusema ya kwamba watatoka tu, watatoka.
Huenda kukakuwa vitu vingine wenyewe vinaweza kuwa changer mu diplomatie, kwa sababu niko nasikia ya kwamba kule Suisse kwenye maongezi yatakuya AFC M23 njo yenye iko natia pression sana ku États-Unis d'Amérique eti maongezi ifanyike hivi.
Ifanyike.
Kuko vitu wenyewe wanapenda tena bachange. Mimi nakwambia wakati Kongo nayo inaona kabisa kufro vitu haviendeki bien, diplomatie njo kitu kenye wanapiganaka depuis hii vita diplomatie kabisa njo kwenye wako napigana tena sana.
Ndio. Na iko nashinda kameme.
Tunaendelea na taarifa zetu, bwana Meshake, tupeleke Kinshasa kwenye Leopard kabisa iko anapokelewa kwa shangwe na vigelegele.
Ndiyo kabisa. Mpaka sasa depuis asubuhi ya leo 8h kabisa ni sherehe kubwa sasa Kinshasa. Mpaka sasa kuko sherehe kubwa kabisa paske FECOFA, wananchi wote wa Kinshasa, wale ambao walikuwa karibu na Kinshasa walikuya pokea kabisa le Leopard. Walikopea Leopard hapo ni kwa aéroport ya Ndjili kwenye Leopard ilikuwa natoka mu Mexique kwenye ilipiga, ilikuwa ishapata qualification après kupiga Jamaïque MB ule Axel Tuanzebe mwenyewe alipiga ka MB ya 0 akatuingiza déjà mu Coupe du Monde.
Mbi. Coupe du Monde ndio.
Pour le moment ni sherehe kubwa kwa Wanaafrika wote, kwa watu wa RDC kwa ujumla kabisa, ni sherehe kubwa Kinshasa. Tuliona makaliko, tuliona mamoto zenye zishatia makaliko, tuliona magari zishatia makaliko. Vraiment mpaka sasa ni sherehe kubwa parce que ilianza na 8h njo saa zenye walifikia kwa aéroport ya Ndjili. Mpaka sasa vraiment ni sherehe kabisa. FECOFA iko pale, wana gouvernement mingi wako pale, population iko pale Kinshasa sasa hivi na wewe unaweza penda uingie Kinshasa parce que ni mudundo, ni mudundo kali.
Vile yote ni mdundo. Ndiyo kabisa, ni furaha kwa sie bote kabisa, isikuwe sie bakongomani tu mais na baafricain.
Afrika ujumla kabisa na furahi.
Vraiment isipokuwa Ile ya kusema no vraiment watu hawapendi hayo swate wenye hawapendi Kongo.
Wale ambao hawapendi RDC.
Benye kabisa banapenda Afrika nayo iendelee kukua na mahistoire ya bien.
Kusogea mbele kabisa.
Vraiment wanafurahi kwa hii nani.
Ça faisait 52 ans, 52 ans.
Ça faisait 52.
Na tu qualifié.
Vraiment ni furaha kabisa, tunafurahi wenyewe wako Kinshasa, wenyewe wako na célébrer, mtuambie pale kabisa, wenyewe waliweza kufika Kunzili, mtuambie vitu biko aime.
Watuambie, watuambie kabisa.
Tuliona kabisa kwamba mambo iko bien, ni sherehe sambamba kabisa, na ilikuwa rendez-vous yenye gouvernement ilikuwa ishaambia population.
Ni sambamba kabisa.
Mnakumbuka c'était vendredi njo Patrick Muyaya alisemaka kwamba dimanche na 8h ifo watu kabisa wanakutania kwa aéroport ya Ndjili kuwapokea wa champion wale wa nani wa champion wetu kabisa ambao waliweza kujiqualifier mu Coupe du Monde.
No champion, no champion kabisa. Kujiqualifier.
Tu vois. Sasa ni sherehe kabisa, ni shangwe na vigelegele kule Kinshasa kutokana na jinsi kabisa walipata ushindi kule, wakashinda Jamaïque 1-0 na wakakuwa qualifié. Sherehe zinaendelea Kinshasa na sie huko kabisa ni furaha.
Ndio kabisa. Ni furaha.
Acha niseme merci beaucoup kwa wanamemba wa Kwetu TV ambao wako nasi mchana wa leo ili kuendelea kuzifuata habari zetu za kila siku na kila wakati. Nikikushukuru pia Bwana Meshake kwa kuwa uko napatikana ili kudondosha tukiwapa donido wanamemba wa Kwetu TV.
Nashukuru sana mia na nashukuru wale ambao wanatuambia kabisa, wanatuandikia, wanatuambia ginzi vitu viko. Nashukuru ginzi mnatufuata kwa kila siku na kwa kila mara, na ginzi mungali najua ya kwamba tuko pale juu yenu.
Ndiyo.
Msisambaze kabisa hizi mainformation, msambaze hizi wenyewe tunawaambia kila siku, ili wengi wajue kabisa ile ambayo iko kutere tu, yani tutakuwa tunabeba fasi fulani kwenye uwanja wa vita, fasi fulani kabisa, fasi mingi za mingi kabisa, tukungali na nyie na nasema mchana mwema.
Asante, asante Bwana Meshake, na tuna matumaini ya kwamba vitu biko bien kwa wanamemba wote wa Kwetu TV. Mungu awalinde wasi, tupatane ndani ya habari zifuatazo za jioni ya leo tukidondosha donido. Merci beaucoup.